Tundu Lissu, Tundu Antipas Lissu anajua kila kitu kinachoendelea. Sijui ni nani anayemtaarifu kuhusu vuguvugu linaloendelea la kufutiwa masuala ya mikutano Chadema, na yeye kalizungumza tena, kafichua siri nzito sana kuhusu huyo jaji ambaye anaitwa Hamidu Mwanga. Sasa Tundu Lissu tunajua yuko mahakamani, lakini kesi yake huko mahakamani bado inaendelea, lakini bado amekuwa ni mtu anayechapisha machapisho na kutoa barua zenye vitu vizito sana. Yeye mwenyewe kuna vitu kavizungumza humu na nitakusomea kutoka kwenye huu ujumbe wa Tundu Lissu. Anasema Jaji Hamidu Mwanga ni jaji wa Samia na kwa sababu hiyo ni jaji wa CCM na anafanya kazi ya CCM. Jaji Mwanga alikuwa kwenye tume ya uchaguzi Zanzibar, yani ZEC, ya Jecha Salim Jecha ambaye alifuta uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2015. Jaji wa namna hii tunatarajia aipende Chadema inayosema no reform no election, afu akaweka alama ya kuuliza. Maamuzi yake yanathibitisha kauli yangu kwamba majaji wengi ni ma-CCM na wanafanya maamuzi kuipendeza CCM na yule anayeweza kuwapandisha madaraja kwenda mahakama ya rufaa. Kuhusu kuzuia shughuli za chama, chama ni wanachama, sio majengo. Hata kama majengo ni muhimu, lakini chama ni wanachama, na wanachama waendelee na mapambano katika majukwaa yote yanayopatikana, hasa katika mitandao ya kijamii, isipokuwa katika jengo la makao makuu. Wanachama wakumbuke historia ya mapambano ya namna hii. Chama cha ANC kilipigwa marufuku na serikali ya makaburu kwa miaka 30. Viongozi wake wakuu ama walifungwa maisha Robben Island kama Mandela na wenzake, na walikimbilia uhamishoni kama Oliver Tambo, Thabo Mbeki na wengine. Haya yote hayakuzima mapambano ya ukombozi kuendelea na kuua ANC. Uamuzi wa Jaji Hamidu Mwanga hautazuia mapambano kuendelea wala kuiua Chadema. Sasa huu ndo ujumbe wa Tundu Lissu. Tunajua yuko chini ya sheria kali sana, lakini haimfanyi yeye kushindwa kutoa dukuduku lake. Kumbuka yeye ndiye anayeongoza Chadema sasa hivi kwa kila kitu. Yani tukisema kwamba kamtoa Mbowe pale, ambaye Mbowe alikuwa anashutumiwa na baadhi ya wanachama wenzake kwamba yeye ni mtu wa kijani. Kwa hiyo Tundu Lissu ni kama vile anajua kila kitu kinachoendelea, na raundi hii kaamua kuandika kuhusu huyo jaji ambaye kafuta masuala ya Chadema kushiriki katika masuala haya ya hayo masuala yao ya kupigania uhuru ama tuseme kupigania wananchi. Tukumbuke kwamba sababu kubwa eti kisa ni majengo. Na hapo Tundu Lissu anakuambia ni kweli chama ni wanachama na chama pia kinahitaji majengo. Ingawa wanachama ni muhimu, lakini pia sometimes chama pia kinahitaji majengo. Lakini kuwa na majengo sio ndo kuwa na wanachama. Kuna vyama vina majengo makubwa tu lakini havina wanachama. Ila Chadema kulalamikiwa kwamba eti hawana majengo Zanzibar, hiyo haiwezi kufanya wao kurudi nyuma. Na hapo amesema kabisa haifanyi Chadema kurudi nyuma wala kuzuia mapambano, yani wao wanaendelea. Sasa hii inamaanisha Tundu Lissu hajafurahishwa na kilichofanywa na huyo jaji, na tukumbuke kwamba amezungumzia kuhusu huyo jaji ambaye alikuwa kwenye ile kamati ya mwaka 2015. Tunakumbuka kuna uchaguzi ulifutwa eti kisa tu Maalim Seif aliweza kusema kwamba kwa jinsi anavyoona yeye ameshinda. Na kweli kuna vitu ambavyo viliibuka vingi sana by the way, kwa sababu maneno ni mengi na watu wanazungumza vingi sana kuhusu ule uchaguzi wa mwaka 2015 kwamba walishinda, lakini ndio hivyo, ilibidi uchaguzi ufutwe ili itafutwe sababu tu. Kwa hiyo bwana, hiki ambacho kakiandika Lissu unakipokea vipi? Na unaonaje? Je, Lissu yuko sahihi kwa alichokizungumza kwamba watu waendelee kupambana hususan kwenye mitandao ya kijamii? Tumeona kuna maandamano ya mitandaoni na watu wameshiriki vizuri, watu wameonyesha jinsi gani ambavyo wanatamani kuona mabadiliko yakiwa yanatokea hapa nchini. Kwa hiyo Lissu kikubwa alichokihusisha ni kihusia ni watu kupambana, tena kupambana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kama uelewi power of social network, basi fikiria yule kijana ambaye aliyechapisha habari za uongo kwa Kenya na kisha kusadikika amekufa kwenye kituo cha polisi. Hapo ndo utajua nguvu ya mitandao ya kijamii. Yaani kitu kilichomfanya atoke uhai ni kuchapisha tu habari kupitia mitandao ya kijamii, lakini habari hiyo ilizua taharuki kubwa sana mtandaoni. Lakini pia baadaye imekuja kuzua taharuki kubwa sana kwa sababu habari hiyo imekuja kumfanya huyo kijana apoteze maisha. Kwa hiyo hiyo ndio power of social network, na nilikuwa nikikuelezea kwa muda kidogo kwenye baadhi ya clip kwamba mitandao ya kijamii ina nguvu sana, nguvu sana ya kukosoa vilivyo. Yaani mtu anakuwa huru kwenye mitandao ya kijamii kuliko sehemu yote. So drop comment, tukomentishe kinoma noma. Bye bye.